إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala humimina neema zake, humimina fadhila zake na ihsani yake kwa waja wake asubuhi na jioni, daima na milele. Fadhila zake kwetu ni nyingi na neema zake hazihesabiki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Na kama mkizihesabu neema za Allah basi hamwezi kuzidhibiti. Basi tuna wajibu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake hizi na neema zake kila wakati. Na katika fadhila zake tunazopaswa kumshukuru ni kutuwafikisha sisi kufika kilele cha siku 10 bora katika siku alizozichagua, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyoipokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Abdullah bin Abbas, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-amalu as-salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Hakuna katika siku matendo mema hupendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko siku hizi. Leo tupo siku ya 10, siku ya Eid al-Adha, yaumul Hajj al-Akbar. Hizi siku tulizo nazo ni siku tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni siku za hija, siku za kuchinja, siku za takbira na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, siku za khair. Na katika siku hizi Tunakumbuka historia kubwa ya Nabii Ibrahim alayhi salam, na kwa hakika karibu ibada nyingi za hija zinafungamana na matukio katika maisha ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Nyinyi mnafahamu kwamba Kaaba, jumba tukufu ya Allah, aliijenga yeye akisaidiana na mwanaye Ismail. As-sa'yu baina as-Safa wal Marwa ni kumbukumbu ya juhudi za mkewe. Kuchinja ni kumbukumbu ya utiifu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kupiga mawe ni kumbukumbu ya mapambano yake dhidi ya shaitan, na takbira za Eid zinatukumbusha ushindi wa tauhid dhidi ya shirk. Bali yeye Nabii Ibrahim ndiye aliyeambiwa watangazie watu waende kuhiji, waadhim fi nnasi bilhajj, watangazie watu waje kuhiji. Ayuha nnas, ni muhimu wakati tukiadhimisha siku hizi tukaipitia historia ya Nabii Ibrahim na kupata mafunzo katika matukio hayo. Na katika mazungumzo yetu ya leo, napenda kuwakumbusha mafunzo manne miongoni mwa mafunzo mengi yanayopatikana katika kisa chake. Mafunzo manne haya yatusaidie kwa mnasaba wa siku hizi tukufu tulizo nazo. Funzo la kwanza, tauhid na kupambana na shirki. Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye alikuwa ni imamu wa tauhid. Aliishi katika jamii ambayo ilikuwa inaabudu masanamu, inaabudu jua, mwezi, nyota. Yeye Nabii Ibrahim hakukubaliana na hilo, akapambana kufundisha tauhid na alishinda. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamtangaza yeye Ibrahim kuwa ni kiongozi wa kufuatwa, na akamwamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam afuate mila ya Nabii Ibrahim. Na tauhid ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ibada zote zisipelekwe isipokuwa kwake yeye Allah peke yake, ikiwa ni dua, ikiwa ni adhabh, alisti'ana, alistighatha, na ibada zote basi zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alipambana katika jambo hili, alivunja masanamu, alipata gharama kubwa katika maisha yake, lakini mwisho alipata ushindi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Nahl anatuambia, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi wa kufuatwa, umma, rajulun yuqtada bih, mtu anayefuatwa, tena mnyenyekevu kwa Allah. Aliachana na ushirikina, hakuwa katika washirikina, mwenye kuzishukuru neema za Allah. Allah alimchagua na akamfanya kuwa ni katika watu wema, na tulimpa katika dunia hii kheri na wema, na yeye huko akhera atakuwa ni katika watu wema. Thumma auhaina ilaik, kisha tukakupa wahi wewe Muhammad, anittabi' millata Ibrahima hanifan, ya kwamba ufuate mila ya Nabii Ibrahim, hali ya kuachana na dini za ushirikina na kushikamana na Uislamu. Nabii Ibrahim alayhi salam katika kuifundisha tauhid alikuwa ni kiongozi, na juhudi zake zimetajwa katika aya nyingi za Qur'an. Msisitizo wetu ni kuwa katika maisha yetu, ili tufaulu, lazima suala la tauhid liwe nambari moja kwetu sisi na kwa familia zetu. Tuwafundishe watoto wetu tauhid, kwa sababu tauhidi ndiyo lengo la kuumbwa kwetu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila waniabudu mimi peke yangu, wasinishirikishe. Ayuha nnas, funzo la pili, kumbukumbu ya kichinjwa cha udhiya ni alama ya utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kichinjwa cha udhiya ni ishara ya kutanguliza amri za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matamanio ya nafsi. Nafahamu kuwa nyinyi mnakumbuka historia ya udhiya. Nabii Ibrahim alayhi salam aliamrishwa kumchinja mwanawe. Huyu alikuwa ni mtoto wa pekee wakati huo aliyempata baada ya miaka mingi ya kusubiri, tena akiwa katika uzee. Lakini pamoja na upendo wake kwa mwanawe, alimpenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye baba akawa tayari na mwanawe naye akawa tayari kwa ajili ya utekelezaji wa amri hii. Wote wawili walikuwa watiifu, na Nabii Ibrahim akawa anaitekeleza amri hii. Ukweli wake ulipobainika, akabadilishiwa kichinjwa kutoka mwanawe na kuletewa dhabihi nzuri tukufu. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wafadainahu bidhibhin 'azim. Waliposalimu amri wote, baba na mwanawe, akamlaza kwa ajili ya kumchinja mtoto, sio ng'ombe, sio mbuzi, mtoto aliyempata katika uzee, anayempenda, aliyefikia kwenye umri wa kutembea naye, umri wa mapenzi. Waliposalimu amri, akamlaza kwa ajili ya kumchinja. Tukamuita, ewe Ibrahim, kwa hakika umeisadikisha ndoto. Hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema kwa kutekeleza amri na utiifu, na kwa hakika huu ulikuwa ni mtihani wa wazi. Tukamkomboa kwa dhabihi tukufu. Familia nzima ya Nabii Ibrahim alayhi salam ilisimama juu ya utiifu, na haikuwa na udhuru wa kutoa wala haikuwa na lawama ya kulaumu. Sasa tulichukue jambo hili tulilete katika maisha yetu sisi sasa hivi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata huyo kondoo au mbuzi hatuchinji wakati uwezo tunao. Kuchinja nyama ambayo utawapa majirani zako, nyingine utakula mwenyewe, nyingine utawapa maskini, na si kama utaitoa yote, mtakula nyinyi wenyewe kama Allah anavyosema, kuleni wa at'imul ba'is al-faqir. Lakini hatuchinji sisi pamoja na uwezo tulionao. Sikwambii mtoto, sisi tunaweza kuacha swala kwa sababu ya biashara, wengine tunaweza kuacha swala kwa sababu ya mechi za mpira au kwa sababu ya starehe nyingine yoyote. Mwingine anaweza kuacha kuvaa hijab kwa sababu ya mtindo au kuogopa kusemwa na watu. Kuna anayefahamu kuwa riba ni haramu, lakini haoni shida kuingia katika riba kwa ajili ya faida ndogo ya kidunia. Wengine wanavunja amri za Allah subhanahu wa ta'ala ili wapate likes na views na umaarufu au kuwafurahisha watu katika mitandao ya kijamii. Ikiwa Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa tayari kumwacha mwanawe kumchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye sisi tunashindwaje kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au tunashindwaje kuacha mziki, kuacha riba, kuacha uzinifu, kuacha dhulma na mambo mengine ya haramu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hii Eid al-Adha inatufundisha kuwa mu'min wa kweli ni yule aliyesema nimesikia na nimetii, hata kama nafsi yake haipendi, kwa sababu utiifu ndiyo ukamilifu wa Muislamu, utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Funzo la tatu tunalolidurusu kwa mnasaba wa siku hizi kutoka katika historia ya Nabii Ibrahim ni malezi mema ya watoto na kujenga familia ya imani.
Nabii Ibrahim alayhi salam alijenga familia yake juu ya misingi ya imani, juu ya misingi ya taa, ya utiifu. Aliijenga juu ya misingi ya ibada. Matokeo aliyoyapata ni kupata mke mwenye subra, kupata mtoto mtiifu na kupata familia iliyojengwa juu ya utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye alikuwa ni mfano mzuri. Aliilea familia yake Nabii Ibrahim kwa vitendo. Aliipa familia yake misingi ya dini kuliko ya dunia. Lakini pamoja na jitihada zake zote hizo za ulezi, alikithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aiongoze familia yake. Sababu pamoja na jitihada tulizo nazo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuongoza. Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, ewe Allah nijalie mimi ni mwenye kuzishika barabara sala na kizazi changu. Wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, nikinge mimi na watoto wangu kuyaabudu masanamu. Hii ni pupa ya hali ya juu ya kutaka kizazi kiongoke, na faida za kuongoka kizazi ni kubwa. Kadhalika madhara ya kupotea kizazi ni mabaya sana. Na matunda ya Nabii Ibrahim kwa kazi kubwa aliyoifanya ya ulezi ni kumpata kijana mwema. Alipomwambia kwamba nimeamrishwa nikuchinje kwa sababu nimeota na kuchinja, na ndoto ya manabii ni wahi, ni ukweli. Kijana akasema, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, ewe baba yangu fanya ulichoamrishwa, utanikuta mimi insha Allah ni katika wenye kusubiri. Ndugu zangu Waislamu, tukiitazama familia ya Nabii Ibrahim tujifunze kuwa malezi si suala la kutafuta chakula na suala la kuvaa peke yake, bali malezi ni kujenga imani, ni kujenga tabia njema, ni kujenga maadili. Sisi wazazi wa sasa tunakabiliwa na changamoto kubwa sana ambazo wakati wa nyuma hazikuwepo. Kuna mitandao ya kijamii, kuna vifaa hivi vya kielektronic, simu, iPad. Hivi vifaa vina madhara kwa watoto, na utafiti unaonesha hivyo, na tuliwahi kuyataja maandiko ya utafiti kutoka kule ambako nyinyi mnakuamini, kutoka kule magharibi ambako mnaamini kwamba hawa wameendelea. Tuliwahi kuwatajia kwamba wamefanya utafiti wakaonesha kwamba vifaa hivi vya masimu na ma-iPad kwa watoto vina athari. Mimi sizungumzi kuhusu maadili ya Kiislamu. Wao utafiti wao ni kwamba vina athari katika makuzi ya mtoto ya kiakili, ya kiafya, ya kila kitu. Wao hawazungumzi kuhusu maadili. Sasa sikwambii sasa sisi Waislamu tuongeze kuhusu maadili na mambo ya dini, madhara yake yatakuwaje? Institute moja kule Sweden inaitwa Karolinska ilifanya utafiti ikagundua kuwa vifaa hivi vinamdumaza mtoto na kumharibu kuliko kumsaidia kimasomo. Na hivyo hivyo vituo vingi vimefanya hivyo. Sasa kumpenda mtoto wetu sisi sio kumpa ma iPad na matelevision na kumpa muda mwingi katika screen. Kuwapenda watoto wetu ni kuwapa malezi ya dini yetu ya Kiislamu. Sisi tuna changamoto nyingine nyingi za ulezi, kukosekana muda kwa wazazi. Wazazi wana shughuli nyingi sasa hivi, mke anatoka, mume anatoka, kuna mambo ya biashara, kuna simu za tupotezea muda. Hizi zote ni changamoto za ulezi. Kuna changamoto za kupenda malezi ya kidunia kwa sababu ya vita ya fikra iliyonayo na mchanganyiko wa jamii tulionao. Kwa hiyo wazazi wengi malezi yao ni malezi ya kidunia, wamewekeza sana katika shule. Watoto watatumia muda mrefu mashuleni, katika madrasa hakuna uwekezaji. Fedha anayolipa shule ya mwaka ya ada ni mara 40 ya fedha ambayo atalipa madrasa, na madrasa hajalipa. Ufuatiliaji anaofanya na uwekezaji anaofanya katika shule si jambo baya, lakini uwekezaji huo ni mwingi zaidi kuliko kwenye dini, bali dini watu wameipuuza. Hizi ni katika changamoto ambazo tunazo. Sikwambii changamoto za mazingira mabovu tulionayo, marafiki wabaya. Sasa katika hali kama hii tuna wajibu wazazi tusiboteke, tuige mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salam katika malezi, tuwekeze katika malezi na kuwafundisha watoto wetu dini ya Kiislamu. Funzo la nne na la mwisho tunalolipata katika kisa cha Nabii Ibrahim ni suala la amani. Tukimkumbuka Nabii Ibrahim alayhi salam katika siku hizi tukufu, kwa hakika hatupaswi kusahau mafunzo yake kuhusu amani, kwa sababu ukiisoma Qur'ani utazikuta aya mbalimbali zinazomzungumza Nabii Ibrahim zinazungumza kuhusu amani. Amani ya kwanza ya nafsi ambayo inasababishwa na tauhid, na amani ya miji. Amani ya nafsi ukizisoma aya zilizomo katika Suratul An'am kuanzia aya 74, Allah anapozungumza kuhusu Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, zikateremka zile aya mpaka mwisho huko asema fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale walioamini na wakawa hawakuivalisha imani yao, hawakuichanganya imani yao na shirki, hao ndio wenye amani na hao ndio wenye kuongoka. Na hii amani hii inaletwa na tauhid. Mtu anapokuwa anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi yake inakuwa na utulivu, hana jekejeke la roho, hana wasiwasi wa kurogwa, hawezi kuchukua panga akamuua mzazi wake kwa sababu mganga akamwambia mama yako baba yako anawaroga watoto wako. Watu wanaishi katika maisha ya kuridhika. Akipata raha atashukuru, akipata msiba atasubiri. Tauhidi inajenga amani katika nafsi, na watu wasio na tauhidi ni watu wana hofu, wana wasiwasi, wana matatizo, wana dhiki katika nafsi zao. Jambo hili tusilisahau. Leo watu wana fedha nyingi katika nchi zilizoendelea, lakini wanajiua. Wana fedha nyingi, wanakufa wapweke. Tatizo ni tauhidi tu ndio linalowafanya waishi maisha yasiokuwa na utulivu, yasiokuwa na raha. Kadhalika, funzo la pili ni amani katika miji. Tushazisoma aya na mnazijua nyingi, aya iliyopo katika Bakara, iliyopo katika Ibrahim, Nabii Ibrahim akiomba amani katika mji. Rabbi ja'al hadha albalada amina, ewe Mola wangu ufanye mji huu ni mji wenye amani. Sababu amani na utulivu ni neema kubwa kuliko mali. Amani ni msingi wa maisha, na hakuna maendeleo bila ya amani. Hakuna ibada nzuri bila ya utulivu. Hakuna maisha mazuri bila ya usalama. Hakuna. Na sisi katika wakati huu tukizungumza amani, lazima tuzungumze na upande wa pili, kwa sababu juhudi zetu za kuzungumza amani zinabezwa. Kwa lazima tufanye rudud kwa wale wanaobeza juhudi za amani. Tunapozungumza amani, ambapo wote nyinyi mnajua ukweli kwamba amani ndiyo msingi wa maisha, tunaonekana imma ni waoga, au ni watu tunaopenda kujipendekeza, au ni watu tunaotumiwa na wenye mamlaka, kwa sababu wenye mamlaka wanapenda utulivu ili waendelee kuzimaliza nchi. Au jambo hili linasababishwa na vitu vingi. Wakati tukisisitiza amani tukabezwa, vitu vingi husababisha. Miongoni mwa vinavyosababisha ni huu mfumo wa demokrasi. Katika mifumo iliyofeli ambayo haitekelezeki katika maisha na kuleta maendeleo ni huu mfumo wa demokrasi ambao umepambwa na kuonekana ni kama mfumo wa maana. Kwa hiyo, kwa sababu katika demokrasi kuna uhuru wa kutoa mawazo, mtu anaweza kutoa mawazo hata ya uchochezi, hakuna neno. Katika demokrasi kuna uhuru wa kupitukia, mtu anaweza kuandamana, maandamano ambayo hayajawahi kuleta faida, maandamano ya amani, watu wakatembea mpaka wakafika wanapokwenda, huwa hayana faida zaidi ya kuwapa watu wenye maduka ya maji faida, watu kunywa maji basi. Maandamano yenye amani lazima watu wavunje, wachome, wafanye vurugu. Sasa mfumo wa demokrasi umetuletea changamoto sana. Tunapozungumza amani na kusisitiza, inaonekana hatupaswi kufanya hivi. Watu wana uhuru, watu wana uhuru wa kufanya wanachotaka. Lakini pamoja na changamoto hii, sisi tunaendelea kusisitiza amani, kwa sababu maandiko ya Uislamu ya Qur'ani na Sunna yanatufanya tuone mbali, na mifano ipo. Tulisimama tukazungumza kuhusu amani na utulivu, halafu kuna watu Kwa kushawishiwa na mipango iliyopangwa wakaivuruga amani kwa muda mfupi tu. Mnaona nyinyi kilichotokea. Sasa wale waliotubeza sisi wakati tukifanya mazungumzo yetu ya amani, wanasemaje baada ya matukio ya uvunjifu wa amani na yale yaliyotokea? Wanasemaje? Sisi maandiko yalikuwa yakituonesha mbali au yakituonesha karibu? Bila shaka maandiko yalikuwa yakituonesha mbali. Kuna mambo mpaka sasa hayajarudi kukaa sawa. Wengine tunaposema kuhusu amani wanakuambia semeni na haki. Haki hamuisemi nyinyi, kuna haki. Watu wanatekwa, watu wanauawa, viongozi wanafanya ubadhirifu wa mali, ni mnasema amani tu. Kama vile sisi tunaunga mkono watu kuuawa kwa dhulma, kama vile tunabariki watu kutekwa kwa dhulma, kama vile tunaunga mkono mali za serikali na mali za umma kuhujumiwa na watu, kama vile tunaunga mkono vile ambavyo watu wanabeza. Sisi hatuungi mkono dhulma ya watu kuuawa kwa dhulma, au watu kutekwa kwa dhulma, au watu kuziponda mali za serikali wakazifisidi. Tumesisitiza mara nyingi kuhusu suala la uadilifu na uaminifu, na tumewaambia Waislamu, ukipewa nafasi katika umma, chunga, fanya uadilifu, usiwaangalie watu wanavyosema. Watu watakushambulia kwamba wewe bwana ni mjinga, umepata nafasi kubwa hukuiba. Lakini angalia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utasimamishwa, utaulizwa. Na katika maswali utakayoulizwa, utaulizwa kuhusu mali. Na katika mali kuna maswali mawili, umeichuma vipi na umeitumiaje? Sisi tumesisitiza na tunaendelea kusisitiza, haifai, haifai, ni haramu kula mali za umma na kudhulumu watu, haifai. Lakini ikiwa haya mambo yapo na sisi tunaendelea kuyakemea na kuyasemea, haturuhusiwi kuzungumza kuhusu amani hata kama yapo? Ukweli ni kwamba tuna wajibu sisi wa kuzungumza kuhusu amani. Na hawa wanaojivika vazi la utetezi wa haki, hawa ambao wanabeza tunapozungumza kuhusu amani, wakasema semeni kwanza kuhusu haki, hawa hawakusudii haki kwa ukweli wake, hawakusudii haki ile ambayo nyinyi mnaijua. Hawa wana mambo yao. Haki kwao ni kitu maalumu, haki kwao ina wakati maalumu, haki kwao ina watu maalumu. Ndio utazifikiria haki zako wewe, hawawezi kuzisema kamwe. Maneno ya haki yatakuja kutoka kwao itakapokuwa kuna maslahi fulani wameyakosa, au kuna mtu fulani wao hawamtaki, basi maneno ya haki ndiyo yatakuwa mengi hapo. Maslahi hakuna. Kuna jambo fulani lilikuwa likileta maslahi sana, sasa halina maslahi. Kama kuna maslahi katika bandari, wawekezaji chukueni hii bandari muiendeshe, tupate maslahi watu wote, sio watu maalumu tu. Hapo pana shida hapo. Hapo lazima haki itahitajika sana. Hapo lazima nchi itakuwa ina dhulma kubwa. Hapo nchi haifai hapo. Kwa nini? Kwa sababu maslahi yatakuja kwa watu wote. Hivyo ndivyo ilivyo, na ushahidi upo wa kutosha wa kuonesha hivyo. Maslahi yanapokuwepo, au aliyekuwepo ni mtu ambaye wanamkubali, anakubalika, basi haki itakuwepo hata kama hayo matukio yapo hivyo hivyo. Uuaji upo, utekaji upo, dhulma ipo, lakini maadamu maslahi yapo na aliyekuwepo anapendeza, basi hapo haki ipo. Rais wa kwanza wa nchi hii aliongoza miaka 23. Kuna kipindi kilipita kigumu, kikaandikwa katika vitabu, wazee wanakijua. Shida ndani ya miaka 23 hakuna kauli kuhusu haki iliyosemwa. Haki ilikuwepo kwa sababu maslahi yalikuwepo. Na mara nyingi rais wa nchi hii anapokuwa ni Muislamu, basi madai ya haki yanakuwa juu. Rais wa nchi hii akiwa ni Muislamu, hii nchi siku zote haina haki. Salama yake ende akapige magoti kwa kanisa, Iwe amri inayotoka kanisani ndiyo anayoitekeleza. Akitekeleza jambo lake kule kwa amri yake na ushauri wa baraza lake na watu wake, ikawa halina maslahi jambo hilo na kanisa, basi huyo atakuwa hafai huyo. Huu ushahidi upo na unaonesha hivyo. Na haki ambayo wewe unaifikiria na kuizungumza kamwe hautaona ikisemwa kwamba mbona hakuna fursa sawa katika ajira baina ya Waislamu na Wakristo, mbona hakuna fursa sawa katika elimu, mbona hakuna fursa sawa katika nyadhifa serikalini, mbona maeneo ya Waislamu yamedumaa kimaendeleo hata kama yana mtaji wa kuendelea. Huo ndio ukweli. Maeneo mengi kama si yote ya Waislamu yamedumaa. Tanga, Pwani, Lindi na Mafia yake, Mtwara na sehemu nyingine zimedumaa. Kwa nini zimedumaa? Hawa watu wa pwani hawa ni wavivu. Hawa watu wa pwani hawakusoma, wakati wenzao wakiwekeza kwenye elimu ya shule ambayo sasa inawaletea maendeleo, hawa watu wa pwani walikuwa wakiwasomesha watoto wao madrasa. Kwa hiyo hawana maendeleo hawa. Wakati huo mji huu wa Tanga unaongoza kwa viwanda vidogo vidogo. Watu wa Tanga walikuwa ni wachapakazi, walikuwa wana elimu, na sababu iliyofanya viwanda vidogo vidogo vife ni kwa sababu watu wa Tanga ni wavivu sana, wamevua viwanda vyao kwa sababu ya uvivu wao. Ndio hivyo, itabidi tuseme hivyo, si ndio? Ndio itabidi tuseme hivyo. Haya, mbona inapokuja fursa yoyote kwenda katika maeneo ya Waislamu, fursa hiyo inakuwa ngumu kupita katika maeneo hayo? Kwani katika nchi hii nani anaweza kusema kauli tukaisikia na tukaiamini kuliko mkuu wa nchi, rais? Rais aliyetangulia amepata kuwahi kusema kwamba amepata upinzani mkubwa kuhusu bomba la mafuta kuletwa Tanga. Amepata upinzani kutoka ndani ya serikali yake. Aliyatamka haya maneno wazi hadharani. Kwa nini apate upinzani kutoka katika serikali yake wakati jambo lina maslahi ya taifa? Sasa hizi haki hazimo, hazijulikani hizi, hazisemwi hizi, si haki za msingi hizi, mbona hazipiganiwi? Lakini ukweli ni kwamba maslahi yanapokatika au aliyekuwepo hapendwi, na sisi hatusemi kwamba kila Muislamu anayekaa basi mambo ni safi, hatusemi hivyo. Ikawa kazi yetu sisi ni kupamba, wala hatuko hivyo, isipokuwa tunawarudisha watu katika uadilifu na kutaka watu waondoshwe na fikra za uongo. Wakati tukizungumza sisi kuhusu suala la amani, maeneo ya pwani hayana elimu, anayepaswa kupeleka elimu ni nani? Jamaa zetu katika wakati wa likizo wanakwenda kwenye maeneo ya Waislamu kwa ajili ya kuwasaidia kwenye masomo yao. Mmoja alikwenda Mafia, akawakuta vijana wa form 4 wanaotarajiwa kufanya mtihani wao wa mwisho wa form 4 mwaka huo katika somo la hesabu, wao wako topic za form 1 hawajazimaliza, na hapo ni form 4. Wamekaa watu kwa ajili ya kufisidi, halafu watu wanakuja kuzungumza kwamba watu wavivu hawakusoma, hakuna haki. Haki gani mtakayoweza kuizungumza? Ndugu zangu Waislamu, pamoja na yote haya, bado sisi tunasisitiza kuhusu suala la amani. Amani haina mbadala. Na kwa mnasaba wa siku hii tukufu, tukiikumbuka historia ya Nabii Ibrahim alayhi salam, tuondoke na mafunzo haya. Leo ni siku ya Eid, leo sio siku ya maasiya. Tunajua kuna watu wameandaa matamasha na concert mbalimbali kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzifanya Eid za Waislamu kama nyingine. Msishiriki katika sehemu hizo. Eid al-Adha sio sherehe tu ya kula nyama au ya mavazi, bali Eid al-Adha ni madrasa ya tauhid na subra, ni madrasa ya utiifu, ni madrasa ya malezi, kadhalika ni madrasa ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ndugu zangu Waislamu, tuimarishe udugu wetu, tuwasaidie maskini, tuepuke chuki, tusameheane, Tuunganishe familia zetu, tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, tuchinje. Tunaruhusiwa kuchinja leo baada ya swala na kesho na kesho kutwa na siku inayofuata, siku tatu zote hizi ya leo na siku tatu zinazofuata ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nawatakia Eid njema, Allah awawafikishe, tuendelee kumtaja na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.